Naam, ni time ya MastoryYaTown.
Kuna huu usafiri wa taxi ambao mara nyingi tunachukua taxi kwa kutumia mtandao. Unaingia kwenye mtandao, unaitisha pale, inakuonyesha maonyesho ya ramani, ile taxi inakufuata pale.
Ndio.
Ziko nyingi sana siku hizi, umeona bana, kote duniani.
Ndio.
Na ni usafiri umekuwa ni maarufu sana. Umeona bana eh?
Mhm.
Yes.
Sasa mara nyingi katika ule usafiri, namba za simu za mwenye taxi, yani dereva na yule abiria wake ni rahisi, wote mnaziona.
Wote mnaziona.
Kwa hiyo dereva anaweza kabakia na namba ya simu ya wewe abiria, na wewe abiria unaweza kubakia na namba ya simu dereva.
Namba yako. Yes. Ya dereva. Yes.
Kuna dereva mmoja wa usafiri huu wa kimtandao wa taxi na abiria wa kike wamekutana. Umeona bana, yule abiria alikuwa na mtoto mdogo wa miaka kama 5 hivi.
Mhm. Mhm.
Sasa wakati yule mama kampakia yule dada, sio ningekuwa ni dada, dada mrembo kampakia yeye na mtoto wake, yule mtoto akaanza kuita yule dereva baba, baba, baba.
Eh.
Umeona bwana eh?
Mhm.
Ehe, dereva anasikia raha tu, jambo jambo. Mwanadada akatulia tu na mwanae pale.
Ajui. Jamani.
Mhm.
Umeona bwana?
Mhm.
Siku mbili tatu zimepita, yule dereva kumbe kashikwa na mshindo.
Eh eh.
Ile namba yule dada bado anayo.
Mm.
Mtoto mwenyewe ananiita baba.
Mtoto anaita baba.
Mm.
Mm.
Na dada akatulia tu anasikilizia.
Ina maana wana roho safi hao.
Basi bwana dereva kampigia yule dada.
Mm.
Bwana vipi hali ya mtoto? Ah, mtoto anaendelea vizuri, yuko sawa sawa na nini? Ah, fresh fresh bana, basi kama vipi tuwasiliane. Mawasiliano yakaendelea na hatimaye dereva akajikuta kwamba yeye anafanyaje?
Mm.
Ameanguka kimapenzi kwa yule dada.
Mm.
Roho yake
Umeona bana
Taa zimewaka.
kamdondokea. Mhm.
Kutokana na uzuri wa mwanadada, anaishi sehemu nzuri, kachukua nyumba nzima.
Mm. Mhm. Wewe.
Umeona, na mtoto wake mmoja na wafanyakazi wawili.
Mm. Mm.
Usofeti kweli? Piga hesabu vizuri.
Mtoto anakaa sehemu nzuri.
Dem bomba ana nyumba nzima
Mm.
Eti
sehemu nzima,
Mm.
mtoto mmoja anafanya kazi mbili.
na ana mtoto wake mmoja changamfu tu hivi, na anafanya kazi wake pale, katulia, afu yuko peke yake.
Ndio. Mm. Mm.
Sio feti kweli?
Mm.
Taongea na huyu dereva. Umeona bwana?
Ngoja uone nitakavyoongea kama itakuwa ni mimi au sio mimi. Judge according to mimi nitakavyojibu.
Mhm.
Umeona bwana?
Ehe.
Basi bwana wakaingia kwenye mapenzi.
Mm.
Dereva kampenda yule dada, akaanza kujinyima mpaka posho yake ya kwenye shughuli yake ya udereva wa teksi ya kuita kwenye mtandao, na kuanza kumhudumia yule mtoto na
Mhm. Maskini.
Na mamake.
mama yake.
Mhm.
Katika huduma hizo ni mpaka anamnunulia mtoto vibaskeli vile, vile vya kuchezea.
Wewe.
Kwa feti pale kuna
Mm.
Mm.
benzi ile ya mtoto.
Mm.
Jamani Gardner.
Sasa bwana anunua vibaskeli, matoi na nini, yani fresh.
Mm. Mm. Ndio.
Ndani ya geti mtoto anacheza salama salimini. Jamaa naye akija analeta vyakula na nini na nini.
Na mtoto anamuita baba.
Mtoto anamuita baba baba.
Mm. Aise.
Na anapokuja kutembea pale anakuja na mazagazaga ya msosi, mwanadada anapika, wanakula.
Lazima. Mm.
Wakishakula chakula wanakula na mwili.
Ala.
Wanakula vyote viwili.
Eh?
Kula chakula kula mwili.
Bana.
Umeona bana?
Eh.
Basi vikaendelea vikaendelea vikaendelea, bwana kanogewa, kaanza kulala pale pale.
Eh?
Siku moja moja naye dereva taxi analala pale kwa yule mwanadada. Mwanadada anamruhusu.
Mm. Mhm.
Sasa bwana, kumbe yule mwanadada ana jamaa yake, lakini yule jamaa yake yuko Sauzi.
Mm. Usione vaelea.
Unaona bwana? Ehe.
Ujue vimeundwa.
Vimeundwa.
Wewe.
Ukafika wakati wa corona.
Ah ah.
Kabla haijapigwa karantini kwa watu kusafiri, bwana kawahi kusafiri.
Akarudi.
Akarudi Tanzania. Kufika Tanzania akakutana na karantini ya siku 14.
Mhm.
Bwana kakaa siku 14 karantini yake.
Hostel pale.
Mhm.
Sijui ni hostel au wapi, kamaliza.
Mm.
Karudi kwa demu wake. Kwa hiyo anakaa mle ndani sasa na demu wake.
Mhm.
Na vile hana kazi, anafanya kazi wapi?
Mhm.
South. Kwa hiyo anashinda mle ndani na boxer tu.
South Africa.
Kula, kunywa bia, kula
Ah.
Kulala.
mama.
Mm.
Kula, kunywa bia, kula mama. Hamna hata kulala.
Eh.
Sasa dereva taxi anakuja,
Mm.
Eh.
anagonga. Wale wafanyakazi wanakataa kumfungulia. Kwa haturuhusiwi kufungulia. Kuna nini? Wanashindwa kumwambia.
Mama apokee simu au?
Mama apokei simu, yeye akija kugonga hafunguliwi. Na huyu bwana ni msauzi mstaarabu, hataki kwenda getini. Kwa hiyo dereva taxi anabakia
Ni dada fungua.
Mm.
analalamika, kashaliwa sana. Huyu hapa tumsikilize.
Maskini.
Da.
Mimi nilimnunulia mtoto wake mpaka baskeli pale 150,000 pale.
Ndio. Bana.
Hata ukiona yule jamaa atakwambia nimenunua baskeli 150,000 pale
Ah.
Bana.
mwenyewe mimi yule mtoto, alafu tumeenda saa 6 usiku, mtoto na mama yake ni watu, mimi nakaa hapo nyuma na amepanga nyumba nzima.
Ndio.
Ndio.
Nikaa najiuliza udimu, alafu anakaa na wadogo wafanyakazi wawili wa ndani. Nikaza udimu ana maisha gani mazuri, anachukua nyumba yote hii nini?
Ndio.
Yaani hivyo nikaa najiuliza.
Mm.
Ndio.
Kachukua nyumba nzima, nalala pale pale
Mm. Wewe.
Bana.
kwake, na enjoy nini fresh. Mtoto alali ali mpaka mimi niende.
Ndio.
Nitamnyosha mimi uji mpaka mimi nitamchukua, nitamweka kifuani hapa, nitambembeza mpaka alale. Siku nyingine naondoka mpaka saa 8 mpaka saa 7 anakuwa hajalala.
Da.
Unaelewa? Sasa jamaa karudi Yaani ninavyoongea karudi Jumatatu. Nilikuwa sijui chochote. Umeona?
Mm.
Nimeenda.
Ndio.
Bro.
Mwenyewe kabidi acheke.
Mimi hata simu yangu ilikuwa imezima. Sasa nimefika basi nimeshazoea naingia kama kwangu.
Mhm.
Nilikuwa
Mm.
Bwana.
ni yangu nikalale. Umeona?
Wewe na wewe.
Nikagonga hodi.
Mhm.
Akatoka msichana wa kazi.
Ndio.
Mm.
Wasichana wa kazi nimekwambia wako wawili.
Ndio.
Ametoka msichana wa kazi wa kwanza kwa Yesu wangu.
Bana.
Akanivuta njoo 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 njoo. Umeona? Baba wa mtoto yupo ndani kaja. Umeona?
Bana.
Wewe si ndio baba?
Nikamwambia mbona sikuelewi?
Mm.
Baba wa mtoto kaja nani katoka South Africa, alikuwa amekaa karantini siku 14 kasha.
Kaja. Karo katoka.
Na yule demu nikiwa naye sijai kuona hata anaongea na simu, ana iPhone hizo, ana iPhone anamiliki mwenyewe.
Wewe.
We.
Sijai kuona anaongea na sijui kwamba kuonyesha kwamba ndo baba wa watoto, sijui nini,
Mm. Mm.
Amna.
sijawahi kuona. Umeona? Demu amekuja pale anaanza kulia. Ananiambia kabisa eti ananipenda sijui na nini. Yaani huyu mwanaume ana mpango naye. Huyu ambaye amekuja. Nilikuwa tu sitaki kuambia ukweli.
Ndio.
Ambaye mwanaume hatujaachana, lakini mimi sina mpango naye, mimi nakuomba usijisikie vibaya. Yaani kaongea kinoma.
Bwana.
Mm. I say, ah.
Ba mimi mwanaume kabisa naanza mimi nimeenda, nia yangu ilikuwa
Angalau kampoza.
Kulala.
kulala.
Lala. Lakini washampenda hata dada wa kazi mpaka amuita bwana, angalia ni jamaa kaja nini.
Kashaambiwa sasa. Labda mwenyewe akaa amini, lakini Dereva TAXI amenunua 150,000 baiskeli.
Da. Na zagazaga na mtoto analea.
Alafu yeye mwenyewe labda alikuwa anataka natoa 150,000 lakini tateremka sana kwa sababu nyumba
Eh. Ai,
Ndio, nalala humo humo.
nzima. Nalala humu humu.
eh, eh.
Maana hata nikirudi na kidogo sina gharama kiivo.
Da.
Kwa sababu tena kuna kuchukua lodge nini, unaenda kupiga home.
Sasa bwana, vipi dereva, ukaamua umeamuaje sasa? Maana do.
Lakini hebu fikiria situation kama hii hapo imekukuta wewe. Wewe utafanyaje? Wewe utafanyaje?
Vumilia aondoke.
Yaani hapo akili kidogo lazima iruke. Na yaani ninavyokuambia na misala hii miwili.
Miwili
Nitapiga simu na msala mwingine hapa usikie. Yule bwana juzi babake kanifuma naye. Babake anafanya kazi. Unaona? Mwangu mtoto kanifuma naye, mtoto yuko chuo mwaka wa 3.
Ehe.
Ah ah.
Bana.
Sasa Yesu amefunga kwa nyumbani. Na dogo ananipenda kinoma.
Ah.
Bana.
Alivyonifuma naye mambo yani imekuwa sio poa. Ni kwamba mzee anataka yule mtoto nimchukue.
Mm.
Yaani alitaka alinitishia akaambia niende, akanitajia plate namba yangu ya gari, akanitajia mpaka ninapokaa.
Ah ah.
Anasema alikuwa ananifuatilia.
Wewe.
Na ni kweli, anasema unakaa nyumba. Umeona? Hapo kabla kufahamu anasema unakunja kushoto, unaenda mbele tena kidogo unakunja kushoto, akanitajia mpaka namba ya nyumba.
Bwana.
Nikasema
Ndio.
Wewe
mama yangu. Ni kweli. Umeelewa? Akaniambia nakuhitaji nyumbani Jumapili saa 10 kamili. Saa 10 kamili mwanangu mimi nikaenda.
Unaenda kuozwa hivyo.
Kaenda.
Alikuwa yupo, alikuwa Mlimani City, alipopiga tu simu kaja. Mwanangu azikupita hata dakika 20 viete hii. Mimi nilienda. Nimeenda Jumapili. Umeona, akaambia dogo sina ubaya na wewe.
Ndio.
Umeelewa? Ila na maswali haya. Swali la kwanza, unaniaga na mwanangu? Mimi nikamwambia mimi tumepanga kuja kuoana. Kweli. Sasa utasemaje kila kikao unaona mguu unabembea? Haki ya Mungu. Yaani hapo nasema afu jasho mpaka kwenye meno.
Ndio.
Mguu unauona hapa unabembea.
Maanake unabembea manake nini yani?
mguu nisingependa kwenda kwenye details. Tuelewe tu kwamba kuna mguu unabembea. Mguu.
Bana, huyu ana msala huyu. Huku yeye
Sasa huyu ana vitu viwili sasa. Huku ndo yule dada
kampenda.
mwenye mtoto wake. Jamaa yake karudi kutoka South.
Ndio. Huku ana mwanafunzi.
Huku na mwanafunzi wa chuo si mwaka wa 3.
Wanapendana.
Babake kamfumania naye. Yule anapendana naje sasa hivyo ovyo ovyo na watu?
Siku hizi hiyo ipo feti.
Mm.
Kupenda wawili watatu.
Unapendana au huwezi kawa unapendana.
Unajikuta unapenda watu wanne.
Au una enjoy, tuseme una enjoy kuwa na wote wawili watatu, una enjoy.
Mm.
Labda useme hivyo, lakini sio tunapendana wote unapenda.
Unaweza kuwa unampenda mmoja lakini kuna mwingine ukikaa naye una enjoy vitu fulani fulani. Kwa hiyo ukajikuta una wote wawili. Unaona bwana? Si ndio kama yule dada mwenye mtoto anaonekana anapenda company ya huyu dereva taxi. Lakini yule wa South labda ndio provider. Analipia nyumba na kila kitu, na yule vile pia anavitaka.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo inabidi ajikute kwa dilema huku na huku, sankula huu, huku ataka, huku ataka, sankula huu.
Mm.
Utakosa kote.
Alafu nimeambia kumbe ule mguu ambao unaning'inia hivi, mimi mawazo yangu machafu bwana. Yalikuwa ameenda mbali sana. Kumbe sio
Naona mguu unabembea kitu.
alikuwa na mkwasa.
Mguu wa kuku yani mzee kaja na mguu.
Bastola.
Unaning'inia hapa.
Mzee bastola hapa. Unaning'inia.
Kwenye mazako machafu.
Mimi sasa wewe kwa nini? Sasa ningesema tu mzee amekuja na bastola, sasa mguu unaning'inia eti.
Mguu unabembea.
Unabembea niko ipi inabembea.
Wallahi jahazi. Sijapata kuona.